Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu katika sehemu ya pili. Awamu ya nne ya ufukuzi wa maiti za Shakahola ilianza hii leo, huku serikali ikitangaza kuwa kuna makaburi 40 zaidi ambayo yamegunduliwa, makaburi ambayo yanasemekana kuwa na miili zaidi. Hayo yanajiri huku kamati ya seneti ikiendeleza uchunguzi wake kuhusu maafa hayo ya Shakahola. Mwanahabari Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Serikali imetangaza kupata makaburi mengine mapya 40 eneo la Shakahola, huku wakianza rasmi awamu ya nne ya ufukuzi wa mili hiyo. Waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kithure Kindiki alisema kuwa kufikia sasa maiti 339 imefukuliwa, huku akisema mbili zaidi inatarajiwa kufukuliwa kutoka makaburi hayo.
Wale viongozi wa makanisa ama dini ambao wanafikiria tutakubalia eti kwa sababu kuna haki ya kuabudu kuwe na tukio lingine kama lile la Shakahola, hao wajue hatutalegeza kamba.
Na huku maswali yakiendelea kuibuka kuhusu mmiliki wa ardhi ambayo maiti ya wafuasi wa kanisa la Paul Mackenzie zilipatikana, katibu katika wizara ya ardhi Nixon Korir amesema kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na kampuni ya Chakama Ranching Limited, kampuni inayomiliki ekari 50,000.
Where Shakahola sits on is the land that is registered under Chakama Ranching Company Limited. Unless Chakama Ranching Company Limited gave Mackenzie a lease or a sublease, which was not registered. From our records, the land where Mackenzie was sitting on is Chakama Ranching.
Akizungumza mbele ya kamati ya seneti inayochunguza maafa Shakahola, Korir alisema hakuna rekodi rasmi inayoonyesha Mackenzie anamiliki sehemu yoyote ya ardhi hiyo yenye ekari 100,000.
We don't have any engagement with Mackenzie, and there is no any lease that has been processed. Even on the documentation that we provided, there is nowhere that Mackenzie has been entered as one of the beneficiary of this land. Part of the reason that contributed to the massacre that happened in Shakahola is that the fact that that land was unoccupied and there was no settlement close, so that they could alert the authorities of what was happening.
Hatua inayoonyesha kuwa jinsi Mackenzie alivyonyakua ardhi ambayo hakutambua umiliki wake. Katika mawasiliano yake, Korir aliyefika bungeni kwa niaba ya waziri wa ardhi Zakaria Njeru alisema ardhi hiyo ni miongoni mwa ekari 50,000 ya Chakama iliyokodeshwa kwa miaka 45 kutoka mwaka wa 1985 inayotarajiwa kuisha mwaka 2029 na kurejeshwa umiliki kwa serikali.
What normally happens, Chair, is that when you are given a lease, unless someone else applies for that lease and brings out the conditions that you've not met the conditions that were given on this lease, this lease normally stands until it expires. Then now when it reaches the time of renewal is when now the ministry can say they're not going to renew because you did not meet A, B, C, D. But as at stand, I am not privy to any information of anyone who had applied for the lease for the Chakama Ranching to be cancelled.
Hata hivyo, wiki iliyopita wamiliki wa kampuni hiyo ya Chakama walisema hawajawahi kutana wala kumjua Mackenzie, wakikana madai kuwa walimuuzia mhubiri huyo sehemu ya ardhi yao. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor pia alikuwa miongoni mwa waliokuwa wawe mbele ya kamati hiyo, ila aliomba radhi kutofika mkutanoni huo kwa kile alichosema walikuwa wanajiandaa kwa awamu ya nne ya upasuaji ya mili iliyopatikana katika shamba hilo. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Mwanamume mmoja aliyewahi kuhudumu kama afisa wa polisi wa utawala kwa miezi 11 pekee amesalia na upweke huku akisakamwa na uchochole akidai kwamba tume ya huduma za polisi imeshikilia funguo zake za maisha. Arnold Modi anasema alijiunga na kikosi cha polisi mwaka